Anastahili sifa. Nimesimama hapa kuweza kuwakaribisha ndugu ambao inawezekana tangu tumeanza mkutano hatukuwa pamoja nao, lakini kwa siku ya leo wamekwenda kushiriki pamoja nasi. Sijasema Bethesda bado, ninauliza yule ambaye inawezekana ndio mara yake ya kwanza kuja kushiriki tangu tumeanza mkutano, utasimama mahali ulipo ili tuweze kukaribisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaosimama mbele yetu hapa ni watumishi wa Mungu. Nafikiri tumemkaribisha kiongozi, tumetangaza jina lake siku ile tumeanza, ambaye ni kiongozi wa community ya Babondo hapa, lakini hatukumuona kwa sababu walikuwa wanahusika na mazishi ya ndugu yetu aliyetuacha pale Foro. Kwa hiyo tunakuwa pamoja naye asubuhi ya leo. Kwa hiyo atajitambulisha kwa majina, pia mzee wetu hapa na yeye atajitambulisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Kilozo au Elojo Selemani, ni baba wa watoto 9 na mke mmoja, nampenda Yesu. Kwa wale wageni, karibuni sana Dallas, karibuni sana kwa niaba ya Ingo ya Babondo Dallas, karibuni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Najua si mgeni hapa. Kwa majina naitwa Mtumishi Kalonji Nunda, natoka pale ku Grace United Methodist Church. Hakika nilitamani na mimi nishiriki pamoja nanyi, lakini kulingana na muda wa maibada ulinichukua sana. Lakini kwa leo Bwana apewe sifa sababu tumewajibika pamoja. Amen.
Tutasalia hivyo. Ikiwa kuna kiongozi mwingine wa community tofauti na hii imetajwa hapa na umekuja kushiriki pamoja nasi, tutakuomba kwa heshima na taadhima usimame mahali ulipo tukukaribishe. Au mwingine na wewe mpashie kiongozi pale mic.
Abechangiwe. Omena nikiuchwa za Majaliwa Amos na saka mboka ya Fort Hope ini mandate wa mboka ya Fort Hope.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na hii community ya Babondo, ikiwa kuna kiongozi mwingine kutoka kwenye community nyingine, Wafuleru, Washi, Warundi, kama huko hapa basi naona hawapo, tusalie wima. Nigeukie mchungaji kutoka kanisa la Bethesda, kama tulivyosoma majina yao, nikasema kwa siku ya Jumamosi hawakufika kwa sababu walikuwa na mzigo mkubwa wa kuzika ndugu katika Kristo, na wakaahidi kwa kweli siku ya Jumapili tunakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo rahisi. Mchungaji ameacha anafunga kanisa kwamba hatutoingia, lazima twende kuitikia mwito tulioitwa na ndugu zetu. Sio jambo rahisi. Wengine wanakuja siku ya kwanza ya Jumamosi, Jumapili utawaona, lakini ikiwa unaona mtu anaacha huduma mahali pake husika na kuja kwa ajili ya kushiriki pamoja nao, ni heshima kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anatuheshimisha na anamheshimisha Kristo. Kwa hiyo nikuombe kwa heshima na taadhima, mchungaji, utasimama pamoja na kundi lako, unajua jinsi utakavyosema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Joseph Omenyo Wanyachi. Unasema nini? Hiyo ndio jina Wabondo wetu walikuwa wananiita pale Zimbabwe. Wanaita nani?
Tulikuwa tunamuita Mbondo wa Ngini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nashukuru sana, ningeomba wachungaji na watumishi na grupe yetu yote kutoka kwenye kanisa la Bethesda Swahili Service pale Fort Worth, tusimame sisi wote. Hapa tuna watumishi ikiwemo wachungaji, wazee, viongozi wa madepartment mbalimbali na waimbaji. Tulipata tatizo kidogo, tulihitaji kuja na basi mbili, lakini basi moja yetu na matatizo ya mlango, ndio wengine wamechelewa. Lakini tulipaswa kuja wengi zaidi ya hao. Na sisi ni heshima kubwa kuwa pamoja nanyi. Tunatubariki sana, sisi ni familia moja. Tunashukuru sana, ni neema sisi kuwa hapa. Asante mchungaji.
Msikae, tunataka kuwakaribisha. 1, 2, 3. Kwa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi. Tupige vigelegele na shangwe.
Tulisema ya kwamba kwaya hakuna kukawia. Mkiambiliwa tu msimame moja kwa moja mnasimama. Tutaenda na kwaya tatu, kwaya nne kwenye hicho kipindi cha kwanza. Tunaenda na Joy Free Methodist kutoka Houston, ndio itakuwa ya kwanza kutufungulia kipindi chetu cha nyimbo. Kwaya ya pili ni Ebenezer, ni wenyeji hao kutoka hapa hapa Dallas. Kwaya ya tatu ni Rivercrest kutoka Wichita. Na kwaya ambayo itatufungia kipindi hiki cha kwanza ni Portland Free Methodist Church kutoka Abilene. Karibu kwa nyimbo.